Wa hali ya hewa. Bahati nzuri kweli utabiri ukawa umetimia, mvua imenyesha. Tukasema kulikuwa na mawingu na mvua itanyesha kubwa. Basi kwa kweli ndio ninachotaka kuambia. Tumejifunza mengi. Pamoja na kuona majengo, pamoja na kuona wanafunzi, pamoja na kuona miundombinu yote ya shule hii, tumepata na maneno mazuri ya busara ya namna ya ujasiriamali kutoka kwako Ndele. Yaani tumepata na future ya kila mtu mmoja mmoja. Lakini sio hivyo tu, hata kukaa, unajua kuna maisha ambayo mtu kuyapitia utotoni wala ujanani unakuja kuyaona uzeeni. Mfano vile viti vya chekechea. Sidhani kama kuna mmoja wetu hapa alishakukalia hata kimoja cha chekechea. Hakuna. Lakini leo hii umetuonyesha kwamba wewe zaa mtoto leta hapa, anakalia kiti hiki ambacho wewe hukuwahi kukalia. Na ndio maisha yalivyo hivyo. Kule zamani sisi wakati tunasoma ulikuwa unakwenda shuleni bila kiatu. Si ni kweli? Bila kiatu na ni kaptula, alafu wewe hiyo inafuliwa Jumatatu, Jumapili kwa Jumapili. Lakini hapa yuko kwenye tiles. Kiatu yeye kwanza hata akikiacha mwiba huko wapi? Kwa hiyo sasa unaona fursa hizo. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi na nimekupongeza sana sana. Nianze kwa kusema na kukupongeza kwa sababu gani? Tangu tumefahamiana, siku alipokuja naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Chilo pale gereza la Ruanda la wanawake, ndio siku ya kufahamiana mimi na wewe. Lakini tangu siku ile mpaka leo maneno yako ni una tabia mbili nzuri sana. Una tabia za ndani ya kazi na tabia za nje ya kazi. Sasa hizi tabia mbili ndizo ambazo mara nyingi tunashindwa kuzitenganisha. Unaweza ukaingiza ndani ya kazi ukapeleka nje, ya nje ya kazi ukaleta ndani, tunachemka hapo. Unaona? Wengi ndivyo walivyo. Ndio maana ukasema hata ukasema kuna marafiki wa aina mbili, marafiki wa ndani na marafiki wa nje. Sasa hicho ndio vitu vya msingi jamani. Kwa kweli ametufundisha na sisi tumeelewa. Tangu siku hiyo nimemkuta anaongea maneno. Niwaambie, nilimsikiliza wakati anakabidhi misaada pale gereza la wanawake, akaongea. Tukatoka pale tukaja kupata chakula cha pamoja kwenye hoteli moja inaitwa Beako Hoteli. Pale akafanya kwanza presentation fulani na wadau wa Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri nikapata nafasi nikakaa mle ndani nikamsikiliza. Alitoa darasa kubwa mno. Kila aliyekuwepo pale, kila anapoongea utafikiri atamalizia hapa, anaibuka na jipya linalokugusa. Unafikiri anamaliza, anaibuka na jingine linalogusa. Yaani nasema endelea, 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 endelea mpaka unasema anapomalizia wewe sasa unajiuliza, hivi sasa nitashika lipi katika yale yote mazuri ambayo ameyataja? Unakuta yani ni yote ya kwako unatakiwa kushika. Mfano niwaambie, amesema leo kwamba angeingia kwenye chama, unaamua mawili, uwe mtu wa makofi, alafu baadaye ubaki kusema yule ndiye mshenzi, ndiye alikulaga hela yangu, hakuja kuchukua mfukoni, ulimpelekea mwenyewe. Basi yeye akaamua hapana, hela yangu ipo na makofi yangu mimi nitayapata huku huku. Tena hakuna makofi mazuri kama ya watoto wadogo. Si ni kweli wazazi? Haya wakubwa ni ya udanganyaji tu, ni utapeli wa kimaisha. Lakini wale watoto wadogo wakupigia hivi, congratulations my father, congratulations my, yaani amefika mpaka mbinguni. Kweli si kweli? Haya yetu sisi wengine huku ni kutaka tu kuvuta mpunga alionao.